The Lord himself, the Lord himself, the Lord himself released stones, released stones from heaven.
Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe aliachilia mawe, aliachilia mawe kutoka mbinguni, aliachilia mawe kutoka mbinguni.
He released stones from heaven. Hallelujah.
Amen.
There is a book that reads, have you entered the storehall of God
Kuna kitabu kinachosema ya kwamba umeingia katika sehemu ya hazina ya Mungu
where he has put there thunder and stones
kwenye ameweka radi na mawe ambayo atatumia wakati wa vita.
that he will use at a time of war? Is it in Job or Proverbs? Job 38.
Ayubu 38.
Sikia hiyo. Now you need to know where the stones come from.
Sasa unafaa usikie ujue mawe yanatoka wapi na hata radi yatoka wapi.
And even thunder. Read, mama.
38 kuanzia mstari wa 22 hadi mstari wa 23.
Aha. Ah.
Je, umeziingia ghala za theluji au umeziona ghala za mvua ya mawe zilizoziweka akiba kwa wakati wa misiba, kwa siku ya mapigano na vita?
Aha. Aha. Wachia hapo. That says the Lord.
Asema Bwana anayo hazina, ana ghala ya mawe.
He has a store of stones. Yani hizi vitu waganga wanatufanyia,
These things that the witches do to us,
it is just repercussions.
ile tu ni kuiga tu.
We are the real ones who need to command these things.
Sisi ndo wenyewe sasa ambao tunafaa tuamrishe hivi.
We are the ones to command thunder to go and strike witches.
Sisi ndo wenyewe tunaofaa kuamrisha radi iende na ichape wachawi.
Not witches to command thunder to strike us.
Wachawi waamrishe radi zitutandike.
Somebody say a big no.
Yes, sema
Sema sitapigwa na radi ya shetani, lakini nitawapiga na radi ya Bwana.
I will not be strike by lightning.
Maana amesema mwenyewe.
Because the Lord has said himself.
Amenena mwenyewe. Haleluya. Nitaishi nikitazama. Amesema mwenyewe. Tazama, ishi sasa, tumtazama Yesu. Amen. Sikiza, you people mnaelewa vile inasema.
You understand what he's saying?
We will sit and see when our Father is fighting for us.
Tutaketi na tuone Baba yetu akitupigania, kwa sababu amesema na neno lake ni ukweli na amina.
Because he has said it. And his word is amen. Kama amesema, ameweka mawe na radi kutumia wakati wa vita, akisaidia nani?
If he has said, he had spared in the light to use it during war.
Ambia jirani ni mimi.
It is me.
Baba anasaidia mimi.
God is helping me.
So aliposema mwenyewe, anasema neno lake likitoka haliwezi enda bure, bali litatumika kuleta masababu ya hilo neno kutoka.
When he said himself, saying that whenever he says his cannot go empty, but
Kwa hivyo tunasema leo, whoever is running before you, whoever is against your prosperity, whoever is riding your vehicle, whoever is living in your house, we today scatter them in the name of Jesus.
because now today we say that yeyote anayeenda kinyume na wewe, yeyote anaishi, yeyote anaishi kwa nyumba yako ya leo tunawatawanya katika jina la Yesu.
Na tunasema waondoke.
Say that they be disappeared.
Yaani wewe unajenga, wengine wanaishi ndani.
You build and others lives in.
Huyu mwanaume mnajenga vizuri, anakupenyea maana, alafu ikishaisha na naoa bibi mwingine anaweka ndani.
Pay.
Mama, unakubali hiyo? Ile uliojenga mwingine kuja ishi ndani.
Come on.
Hallelujah.
Amen.
Before them, without their understanding, stones starts raining from up.
Mbele yao. Bila kwao kuelewa, mawe yalianza kunyesha toka juu.
They were nowhere to hide.
Hawakuwa na pa kujificha.
Nowhere to hide.
Hawakuwa na pa, kwa kuwa Biblia kulikuwa na mawe makubwa, yalikuwa mawe makubwa.
For the Bible says they were big stones. They were big stones. You enter the house, they break the house.
Unaingia nyumba, yanavunja nyumba.
You enter another The shadow of the tree, it breaks the tree.
Anaingia chini ya yanakuja, unaingia popote yanakupiga tu bado.
You enter anywhere, it beats you. Hapakukuwa na mahali pa kujificha.
There were no place to hide.
Ambia jirani hivi, leo maadui zangu
Today my enemy
watakosa mahali pa kujificha.
they lack a place.
I will hunt them through the Spirit of the Lord.
Yes, nitawawinda ya Roho wa Mungu.
Inua mikono, sema nawakosesha amani, nawakosesha amani, nawakosesha amani wanaoendesha gari langu, wanaoishi kwa nyumba yangu, wanaoishi kwa ndoa yangu, mama yangu.
Yes. Give them Yes.
Today, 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 today.
Yes.
Hey, hey. Hebu mtu ashangae. Hey! Hebu shangaza shetani.
Yes.
Hey! Nimekasirika na wewe. Kasirika. Umeona mtu akikuchosha vile unasema, achana na mimi. Atakuacha kweli. Lakini ukitoa sauti, achana na mimi. Atabaki.
Hawezi.
Hebu kasirika hiyo nisikie. Sema hey! Wengine wanasema na sura mzuri. Haifai useme na sura mzuri. Ukitaka kutoa mtu kwa laini yako na mtoa ukicheka. Hey! Ala, toka. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Stones.
Mawe.
Stones.
Mawe.
Stones.
Mawe.
We will enter the storehold of our Father.
Tutaingia katika hazina ya baba yetu.
We will go in.
Tutaingia kwenye kwa kuwa tumejua.
For now we know. Ambia jirani si kuwa najua.
I
Nilifikirianga waganga tu peke yao ndio wana ujanja wa kutuma radi. Kumbe nitaenda kwa magoti. Niambie Bwana, nataka radi ipite hapa hivi.
piga.
Itandike kale kanyumba, ipasue mara mbili, ingie kwa ng'ombe pale, itandike tatu. Ikipita pale kwa gudugudu na kuku zikauke zote. Alafu ule mahindi kwa shamba pale chini, tandika yote. Nataka huyu jamaa ajue. We don't serve a weak God.
Hatutumii Mungu mnyonge.
We don't serve a weak God.
Sisi hatutumie Mungu
We serve a mighty God.
Mungu mwenye nguvu.
Akiamua ni hapa anapita, anapita hapa. Sema nitapita.
Nitapita.
Mahali walinizuia, mahali walinizuia, napita hapo. Mwambie napita hapo. Nitapita hapo. Nitapita hapo. Nitapita hapo. Na wakisimama mbele. Hey! Hey! Ambia jirani, na wakisimama mbele nitapita nao kama nyati.
Yes,
Hallelujah. Hey! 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 Biblia inasema wenye nguvu kama za nyati
the Bible says those with energy like buffalo, whenever they visit a place, everything must be aligned.
wakikanyaga area mpaka mambo ikubali. Sema leo naenda na spirit ya Baba.
Yes.
Naenda na spirit ya Baba. Mahali walinizuia, Mahali walinizuia, naenda na Baba.
Whenever
Naenda na Baba. Nitapita. Wapende wasipende, wapende wasipende, Baba akiwa mbele. I'll pass. I'll pass. I'll pass. I'll pass. The spirit of your father is not a weak spirit.
Roho wa baba yenu. Si roho mnyonge.
It's not a weak spirit.
Si roho mnyonge.
We don't serve a spirit that is of fear.
Hatutumii roho wa uoga.
We don't serve a spirit of fear.
Hatutumii roho wa uoga.
Can you enter the shrine of a witch doctor?
Unaweza ingia katika mahali pa ibada yako.
Can you go without God?
Unaweza enda bila Mungu.
Anakugonga. Hata mlango hautaingia. Unasikia nduu. Toa viatu. Na unatoka. Huyu ambaye anaingia mpaka kwa nyumba ya mganga, Angalia jirani kwa sura nzuri. Mwambie don't serve a weak God.
I don't
Mwambie na kiburi, hapana ukismile. Mwambie I don't serve a weak God. My God is not weak.
Wangu si mnyonge.
Hallelujah.
Amen.
He entered the shrine of Laban.
Aliingia katika sehemu ya Laban.
He found Laban on his shrine, preparing charms.
Akapata Laban ako pale anaandaa mandumandu, lakini akamwamuru ya kwamba nyamaza.
But he commanded him, keep quiet. Sema na wanyamazisha.
Inawanyamazisha.
Warogi
Nyamaza,
wa kukusengenya, wa kukufuta kazi, wa kukuzunguka nyumba yako usiku.
nyamaza, nyamaza.
Leo ni kubaya.
Ubaya.
Wenye nguvu kama za nyati wakikanyaga area, mambo lazima ibadilike. Joshua 10 verse 12.
Yoshua 10:12.
Why is Joshua doing all this?
Kwa nini Yoshua anafanya haya yote?
Why?
Mbona?
He remained.
Alibaki, alisalia, hakuondoka,
He remained. He did not depart from the house of God.
hakuondoka kwenye nyumba ya Mungu.
He acquired power.
Alipokea nguvu,
He received power from the altar.
alipokea nguvu kutoka kwa madhabahu,
From the altar of his father.
kutoka kwa madhabahu ya baba.
Dwell on the altar.
Yesu.
Dwell on the altar.
Kaa kwenye madhabahu, kaa kwenye madhabahu
Dwell on the altar. Until you acquire enough.
mpaka upate nguvu za kutosha.
Thank you, Lord.
Nitasoma.
Aha.
Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Waisraeli.
Aha. Yes. Endelea. 13.
13.
Sikia hiyo.
Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao.
Ah. Aha. Hallelujah. Silisikia ameni kubwa. Sema nitaanza na baba na mama na mtoto mpaka na mjukuu. Familia ya kichawi lazima nimalizane nayo. Hallelujah.
Amen.
The Bible says, and the sun stands still,
Biblia yasema na watoto wasimame wima,
and the moon was paused.
jua likasimama na mwezi ukasimama.
Hallelujah.
Amen.
Who is commanding this?
Ni nani anaamuru hivi vyote?
The young man Joshua, who remained on the altar.
Ni Yoshua aliyebaki kwenye madhabahu.
The young man Joshua, who remained on the altar.
Yoshua
He acquired power. He received the power.
alipokea nguvu, alipokea nguvu, alikuwa na nena na amuru Mungu asimamishe jua.
He had courage to speak to God and command God to make the sun to stand still. Hey! Hello.
Halo, tell neighbor,
Ambia jirani, if Joshua made the sun to stand still,
kama Yoshua alisimamisha jua,
why me?
mbona mimi
Na mimi siwezi command hata kamchawi kamoja tu, kamchawi kamoja.
jamani,
Joshua alisimamisha jua. Mimi nishindwe kulaani tu kamchawi kamoja kwa kwetu. Hapo pia mpaka niite pastor. Hapana.
haiwezekani.
Haleluya.
Amen.
Inua mkono, sema ninakaendea mimi mwenyewe. Kale kamchawi kakwetu nakaendea. Ah, ninakaendea. Nitakaendea. In the name of Jesus. Hallelujah. And I defeat them.
Nitakashinda, nitakashinda, nitakashinda.
I will defeat them. I will defeat them. In the name of Jesus.
Yesu, asifiwe Yesu.
Praise the Lord. This is the man called David, a very young man.
Ni Daudi, kijana mdogo sana, anaenda kusimama mbele ya Goliathi, anaenda mbele ya Goliathi.
Is running before Goliath. Is running before Goliath. Goliath has a spear.
Goliathi amebeba,
He has even kept this very strong with iron sheets.
amejikinga, amejikinga vizuri,
Ah, but David believing in the name of Jesus.
lakini Daudi akiamini katika neno la Mungu.
Nani huyu anaenda kama Danieli jamani?
Who is that one going like David?
Nani huyu anaenda kama Daudi?
Who is this one going like David?
Nani huyu anaenda kama Daudi?
Who is this one going like David?
Walipiga mama yako, wakaua baba yako, wameua ndugu yako.
They killed your mother. They killed your father. They killed your brother.
Mbona usijifanye Daudi?
Why can you make yourself David?
Mbona usikasirike kama Daudi?
Why can you get angry like David?
Yaani nakaona ni kadogo.
I speak as a strong man.
Kameamini jina la Yesu.
Has believed in the name of God.
Is running before Goliath.
Standing before Goliath.
Is running before Goliath.
Amesimama mbele ya Goliath.
Goliath is giving prophecy.
Goliath amepeana unabii.
Oh, you are coming for me with a stroke.
Unanikujia wewe na
Do you think I am a small sheep that you take care of?
nadhani mimi ni makondoo wadogo kondoo?
I am Goliath, a man of war.
Mimi si kondoo, mimi ni Goliath.
Don't cheat yourself.
Usijidanganye wewe, usijidanganye wewe,
Don't cheat yourself. I will feed your meat, your body.
na nitakupatiana nyama yako, nitapeana mwili wako uliwe na ndege.
I will give your body to the birds. And David said,
Na Daudi akasema,
umetukana jeshi la Israeli.
you have insulted the name of God.
Huyo ndio Mungu ninakuja naye.
That is the God that I'm coming with.
Huyo ambao umetukana.
The God that you have insulted.
Hawakujua wanatukana nani.
They did not know who they were.
Hawakujua wanaua nani.
They did not know who they were killing.
Kumbe Mungu atakutoa ndani na uje Pentecostal Family Church na upate moto.
God
Ukirudi nyumbani, you will show them fire. You will show them fire. The fire that is burning from this altar. The fire that comes from here.
Moto unaotoka hapa.
Go like David.
Nenda kama Daudi.
You killed my father.
Yes.
You killed my brother.
Uliua baba yangu na ndugu zangu, na pia umetutia machungu, lakini leo ninakuja kinyume na wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
You tormented Israel. You afflicted us. But today, I come against you in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The spirit of your father accompany with you.
Roho wa baba yako wacha ende na wewe, utashinda,
You will conquer. You will conquer. Any situation that is before you, you will conquer.
utashinda kila hali iliyo mbele yako, utaishinda.
For the spirit of your father will be with you.
Kwa roho wa baba yako ataenda nawe.
Hallelujah. Hallelujah. Go with me faster.
Twende kwa haraka.
In the book of Jeremiah 1 verse 10.
Yeremia 1:10.
And skip. Read 51 and verse 20.
Uruke na usoma 51:20.
I am about to finish.
Uko karibu kumaliza.
I feel like not even praying to somebody here.
Nahisi hata nisiombee mtu, kwa sababu kile ulicho nacho kinashinda maombi.
Because what you have is more than prayer. Yes.
Soma Yeremia mlango wa kwanza kuanzia 1.
Yes.
Kuanzia 10.
10. Yes.
Nasema
Kwa Kiingereza awe tayari.
Nasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Aha, endelea. Soma 51 verse 20. Hapo ndio nataka.
51:20 inasema
Kwa Kiingereza awe tayari.
Inasema, wewe u rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme.
Kwa nani? Kwa nani?
Kwa Mungu.
Nimekuweka. He's talking about you. He's speaking to you. Because he has called you already.
Amekuita tayari.
Repeat it.
Nasema 20:51, wewe u rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme.
Achia hapo. Mzungu asome.
The Bible says in chapter 1 of Jeremiah, verse 10, "See, I have set you this day over nations and over kingdoms, to pluck up and to break down, to destroy and to overthrow, to build and to plant." 51 verse 20. The Bible says, "You are my armor and a weapon of war. With you I break nations in pieces. With you I destroy kingdoms."
Only by your name.
Nimekuita kwa jina lako.
I have given you power to break, to destroy.
Nimekupa nguvu za kuvunja, za kuharibu.
The better one is verse 20.
Ile nzuri sana ni 20.
Tell your neighbor, you are a weapon in the hands of God.
Ya jirani ya kwamba wewe ni silaha kwenye mikono ya Mungu.
It is you whom God is about to use.
Ni wewe tu ambaye Mungu anataka kutumia.
It is you the Lord is going to use to rebuild, to rebuild what was broken, to rebuild the family that was destroyed, to rebuild somebody's life that have been tormented, to rebuild the church that is on crutch.
Ni wewe tu ambaye Mungu anaenda kutumia kujenga tena, kujenga tena kile kilichoanguka, kujenga tena ile familia ambayo iliharibiwa, kujenga tena maisha ya mtu ambaye ameharibiwa, kujenga tena kanisa ambayo iko na
Hey! Wewe ni panga, wewe ni nyundo, wewe ni nini? Uliza jirani, wewe ni nini? Wewe ni mshale. AK-47, T3. Who are you?
Wewe ni nani?
Are you a bomb?
Wewe ni bomu.
Because the Lord says, you are a weapon in my hands.
Kwa sababu Biblia Mungu anasema ya kwamba wewe ni silaha mikononi mwangu.
When God wants to destroy, He will use a man.
Mungu akitaka kuharibu atatumia mwanadamu.
A man has to declare first.
Mwanadamu lazima akuwe tayari kwanza.
When he wanted to destroy some nations, he sent a man to declare.
Akitaka kuharibu taifa fulani, Mungu alituma mtu kutangaza, alituma Yona kutangaza ya kwamba kwa siku chache tu Mungu ako karibu kuwachoma nyote, lakini kwa sababu walitubu na Mungu hakufanya vile, lakini alituma mtu kwanza.
He sent Jonah to declare to Nineveh that for a few days the Lord is about to burn you all. But because they repented and God did not do so, but he sent somebody first. Are you ready to be sent?
Uko tayari kutumwa wewe?
Are you ready to be used?
Tayari
Are you ready to become a vessel in the hands of the Lord?
tayari mikononi mwa Mungu?
Are you ready to become a weapon in the hands of the Lord?
Uko tayari kuwa silaha kwenye mikono ya Mungu?
Are you ready to become a solution in your family?
Uko tayari kuwa suluhisho kwenye familia yenu?
Are you ready to become a solution?
Uko tayari kweli kuwa suluhisho?
By the way, it is you. If you don't know, it is you.
Kama hujui basi ni wewe.
This man that God is using,
Huyu mtu Mungu anayemtumia leo,
one day was sitting somewhere, very dirty,
siku moja alikuwa amekaa mahali chafu kabisa, chafu wa kupindukia, lakini malaika akasema, mtumishi wa Mungu, akasema, unaniita nini?
very dirty. And the angel said to him, mighty man of God, why do you call me a mighty man while my people are suffering in my presence,
Watu wangu wakiwa wanateseka kwenye nikiona,
and you are calling me a mighty man?
na mimi unaniita kuwa mtu mwenye nguvu.
But God can make you from zero to a hero.
Lakini Mungu anaweza kufanya wewe kutoka kwenye sufuri mpaka kuiwe kwa mshindi.
It's the Lord is God.
Ni Mungu, yeye ni Mungu.
His name is Jehovah.
Jina lake ni Yehova, jina lake ni Yehova, jina lake ni Elohim, jina lake ni Yehova Jireh, jina lake linazidi majina yote.
His name is Jehovah. His name is Elohim. His name is Jehovah Jireh. His name is above all names. Akisema ndio, akisema ni wewe, hata wakupige vita, hata wakuje namna gani, they will never defeat you.
And when he says yes, when he says it's you, even if they fight you, even if they come hawatakushinda, hawatawahi kushinda, hawatakupiga, watakuja na watakimbia kwa njia, kwa sababu nguvu za Mungu zinatosha, kwa sababu Mungu iko juu ya maisha yetu.
They will never conquer you. They will never fight you. They will come in one door. They will run in seven doors. Because the power of the Lord is sufficient with us. The power of God is upon our lives. The Bible says, Isaiah says, the Spirit of the Lord is upon me
Biblia yasema, Isaya akasema ya kwamba kwa kuwa Roho wa